Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
RDO ni shirika la kuwanyanyua akina mama. Tunasaidiana na serikali kuhakikisha tunawapa nguvu wanawake. Na sisi kama RDO tuna vikundi mbalimbali ndani ya RDO kwa ajili ya kumwezesha mwanamke. Tunatambua kwamba alipo mama kila kitu kinawezekana, na ndio maana mfumo wa RDO hata kiuongozi mkuu aliyoko ni mwanamke. Na licha ya hilo, mwanamke ndiye msimamizi mkuu wa miradi mbalimbali kama vile ujasiriamali wa ufumaji masweta, utengenezaji wa asali na malezi kwa vijana wa kike. Sisi tunajivunia mwanamke. Kwa hiyo mwanamke ni kila kitu ndani ya RDO. Mwanamke ni sapoti kubwa na mwanamke ni nguzo. Tuna wanawake wanaosimamia kwenye vijiji vyetu. Mwanamke ni kila kitu katika maeneo yetu. Mpaka sasa tuna vikundi 32 ndani ya RDO vinavyosimamiwa na wanawake. Na tunapanda maparachichi, wana vikundi vya asali, wana vikundi vya ushonaji wa masweta, wana vikundi vya ushonaji wa viatu na kadhalika. Vyote hii ni kazi ya RDO ndani ya mwanamke.
Tuliangalia hali halisi tukishirikiana na mashirika yasiyo ya serikali, tukaanzisha department ambayo inasaidia watoto yatima, kwa sababu tuliona watoto wengi wapo vijiweni, hawasomi, mambo matatizo mengi yanawakumba. Tukaamua kuanzisha hiyo department ya watoto yatima ili kuwawezesha, tukawapa elimu na wanasoma wote. Afu kukawepo na department ya maji ambayo tumemtua mwanamke ndoo kichwani, ambapo hii ilikuwa tatizo kubwa kwa utafutaji wa maji. Maji yalikuwa mbali. Tukaanzisha na vyuo ambako wanasoma vijana wengi ambao shirika linawasaidia kuwasomesha bila wao kulipa ada, shirika linawalipia na wanasoma kuanzia chekechea hadi chuo kikuu.